Yule rais baada ya William Samoei Ruto mwenye atachukua ni Mheshimiwa Abraham Kindiki, Professor, Deputy President. Na sisi kama Uasin Gishu tutakuunga mkono unapofanya kazi. So wacha niseme the last statement, Your Excellency, kwamba historia ya hapa ni kwamba kuna wakati Moi akikuwa Vice President alikuja akafungua kanisa hili. That was in 1971, 71, 72. Umesema kwamba after many years wewe pia umekuja hapa. Kwa hivyo kuna likelihood, na mimi naona jinsi nakujua na jinsi na vile Mungu, yule rais baada ya William Samoei Ruto mwenye atachukua ni Mheshimiwa Abraham Kindiki, Professor, Deputy President. Na sisi kama Uasin Gishu tutakuunga mkono unapofanya kazi, na pia utarudisha mkono baba, utarudisha mkono ukienda kule juu. Kumbuka mahali pawa imekaa sana hapo hivi, tafuta moja hapo kwa hii kaunti ambao unajua mnajuana na yeye zaidi, na mimi najua utacheza kama wewe, si namna hiyo ama namna gani? Ndugu zangu, kwa heshima kubwa, watu wa hapa na makanisa, wakulima na majirani wamesema hautaenda nyumbani bila si kubariki wewe, na tutakubariki. Ningependa mlete zawadi ya Deputy President. Wazee mpeane zawadi ya hii maneno. Bishop moja tafadhali, bishop moja mkuje mbariki. Haya, sawa sawa. Tunataka bishop moja akuja wote. Kimbieni. Wewe na bishop, eh? Haya. Bas, tumesema hiyo ng'ombe amebarikiwa. Profesa Kindiki akienda nyumbani kule Meru apate wageni wakunywe maziwa.
Halo. Basi wacha tubariki, tubariki kipawa ya pekee. Wewe mwenye
Haya, naomba.
Tuombee tu ndio mheshimiwa. Sasa tuweze kubariki ng'ombe hii. Basi tuombe. Baba wetu, tunakushukuru kwa kipawa ya kipekee Mheshimiwa wetu naibu wa rais amepokea hapa Uasin Gishu. Tunakushukuru kwamba hili ng'ombe liweze kulisha family ya mtumishi wako naibu wa rais na watoto wake, na tunapokea sasa kipawa hii jina la Mungu Tifu tumeomba na kwa. Bless you. Man of
Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi sana sana kwa hiyo position yenye niko naye huwa nakaribishwa kwa makanisa, na nikasema nikitaka kutoa deni ya hapa nyumbani tulete makanisa pamoja. Tuko na makanisa tofauti hapa, kuna AIC hapa, kuna Pentecost ingine iko hapa, iko PMCA, hata wengine hawajui kupronounce PMCA, wanasema PMCA, Peace and Mercy Church of East Africa. Tuko na AIC, tuko na Catholic Church, tuko na SDA, tuko na makanisa yote. Kuna ingine inaitwa Worldwide, ingine ya dunia mzima, wako hapa. Ni kwa sababu ya hiyo umoja ndio huyu mhubiri leo alihubiri kusema tusishuke. Na mhubiri, si unajua mimi sishukingi, si unajua wakati yule mwingine huyu mhubiri alikuwa akiniombea sana, he has been my prayer partner. Lakini siku ile niliomba ugavana akadrop, akasema hapana, hii ni quest maombi, wewe wacha tu, wewe enda, kwa sababu aliona mimi siendi mahali. But again Mungu akafanya kazi yake. So mhubiri nakwambia, ule Mungu alinisaidia mwenye ulikuwa unaona ni kama hataweza, this time tena ataweza, na tutarudi tena, itaendelea vizuri. Kwa hivyo tunasema makanisa tunawaheshimu na tunaheshimu ujumbe wa leo ambayo ilikuja, sisi tufanye kazi pamoja. For your information, DK ambao mnafikiri sasa yeye ndio tunashindana na yeye sana kwa maneno mengi, alikuwa kwangu asubuhi, mtu ya kwanza kabisa kunywa chai na kukaribisha naibu wa rais alikuwa ni huyu DK. Piga yeye makofi tafadhali. Hii vitu vingine ya kushindana ni nyinyi ndio mnaleta, sisi wenyewe hatuna hiyo maneno. So hatutaki maneno ya nyinyi kutuwekea moto changamoto mingi mpaka tukosane kusalamia na mbunge yangu ama seneta yangu ama women rep yangu. Hiyo tumekataa. Tuende kwa mambo ya mtumishi wa Mungu, na nitakuwa mstari wa mbele kufanya kazi na kila kiongozi ya Uasin Gishu. Kwa hivyo DK, wewe kama unafikiri kumekuwa na shida mingi, tusameane na kusamea, alafu tuende mbele. Najua hata mimi ni mkubwa kwa umri. Hao watu wote hawa, hata Mandago ni mdogo kwangu. Kwa hivyo lazima nikae nikuwe baba, alafu tufanye kazi pamoja. Na ukitaka tuweze hayo maneno yote, kuja kwangu ama nikuje kwako tukunywe chai, saa ile wa jamaa yako wenye wanapiga nini hapo wanaona. Ndio wajue kumbe kweli hawa watu ni mmoja. Sisi we are brothers, we are sisters, tuko kwa kaunti yetu ya Uasin Gishu. Na kwa sababu president anatoka hapa, jana na wa MCAs wengine tulikuwa mahali inaitwa Isiolo, na tukaona yale president amefanya pale ni ajabu sana. Vile president anapendwa nje ya kaunti hii ni juu sana, mpaka nikashikwa na wivu. Waborana wanasema for the first time president ametupatia nafasi ku hold national event huko kwao. Tumepewa majina, wamepatia makadi, ID cards, wanalia kwa macho yao kusema sisi na president ni mtu mmoja. Alafu sisi watu ya nyumbani lazima tukue mstari wa mbele. Huyu sio rais ya kawaida, huyu ni rais ambaye anasukuma mambo. Sisi tunaangalia tu maajabu. Hii Singapore imefanyika, ishafika kwetu. Kwa hivyo tunaomba hivi, wacha yetu. Bas, hata nyinyi watu ambao mkitaka kuja hapana kuja kwa hiyo style. Mi biik changoro biik cheechen komoche kori ngot'imeche iriaku inyo komutyo mewarir makoi kechamun amu len sait kanamin iwo. So anan okwek kasome biik chakionetkei oriaku mi kandoik kaikai. So asanteni sana, sikia maneno yake pale. So nilikuwa nasema huyu president mambo ambayo anatufanyia, Your Excellency, ni mambo ya ajabu. Na kwa sababu trend ya siasa ni kwamba wakati wa Moi, haya pole pole, tunataka mama chief amsaidie. Sawa sawa. Ogera kwe kokor ng'alek anan makororon. Oyoni ng'al cheu cho? Bas, lakini amache kekosi amu wakanda na kotindo ng'wonindo fulani, okoshi sinyomwawech sikotar president ng'alekyik. Oh, sorry, poleni. Karibu niwache Susan. Najua Susan hatujatembea na Susan sana, lakini nikikuja Nakuru huwa nakupigia debe sana. Tulikuwa Kabatini kwa deputy principal wangu school. Tukakuja tukasalamia the world. Tukakuja kupiga debe. Juzi tu na waziri wangu huyo. Waziri huyo. Hiyo anaongeaga Kikuyu huyo, atakusalamia. Haya, ngojeni kidogo, ngojeni. So unajua wamama. So heshima tungependa tukari Mheshimiwa babake alikuwa Kihika Kimani akuja atusalamie gavana wa Nakuru. Karibu sana.
Ũtonga wamũheire ngũnyitanĩra nake.
Anapokuja